Akiwa makamu wa rais akapokea kikatiba, lakini automatically katiba hiyo ndio inayoruhusu kwamba ndio tule ilani, kwamba yeye ndio aliyepewa ile ilani kuwa overall, yani ndio msimamizi mkuu na ndio mtekelezaji mkuu wa ile ilani, mkataba kati ya sisi na wananchi kwenye yale makubaliano. Na ukiangalia CCM iliweka vipaumbele kwamba ilani kufikia mwaka 2024 90% kama sio 100 hiyo imetekelezwa. Kwa tunao furaha kwamba kwa sasa ilani yetu tuko kwenye asilimia angalau 85 kwenda juu, maanake tuko vizuri, tumebakiza labda asilimia 10 na ushe ambao ndani ya mwaka mmoja ujao tutakuwa tumetekeleza ilani yetu vizuri. Na ukumbuke uchaguzi wa serikali za mtaa ulikuwa ni 2019. Kwa hiyo 2024 tunakuwa tunafanya uchaguzi mwingine, na penyewe kule tulitoa ahadi zetu ambazo zimo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni chama kama vyama vingine ambavyo vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kwamba kitatekeleza majukumu yake kama chama ambacho kimeshinda kuwahudumia wananchi kwa kufuata yale ambayo kiliahidi wananchi. Tuliahidi kwenye elimu, na kwenye elimu tuliahidi kwamba tutatoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Sasa tumeahidi, tumetoa hiyo elimu ndani ya miaka 5 hiyo ya mwanzo au miaka mitatu miwili ya mwanzo, lakini hivi karibuni tumeongeza kipengele kingine kwamba tutatoa elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita bure. Kwa hiyo tumeenda above ilani. Kwa kwenye elimu tumetekeleza vizuri. Tumesema tutajenga vyuo vya ufundi, tumetekeleza vyuo vya ufundi. Tumesema tutafumua mitaala, tumefumua mitaala. Tumesema tutaboresha miundombinu ya shule kila kata na kila mahala ambapo watu wanatakiwa kusoma wasome kwa ubora. Mmeona alivyoingia Daktari Samia Suluhu Hassan, swala la kuchanga michango ya elimu sasa halipo kwa sababu ameweza kujenga madarasa mengi, na hii imekuwa fursa kwa wananchi kupata elimu, tena kwenye elimu ya mazingira mazuri. Miundombinu ya elimu imeboreshwa, lakini tumeona idadi ya walimu ikiwa imeongezwa maradufu mpaka tuna excess ya walimu huko tunakokuwa sehemu zingine. Kwa hiyo hii peke yake kwenye idara ya elimu kuanzia sekondari la kwanza, elimu ya msingi mpaka elimu ya vyuo vikuu, hapa tumefanya vizuri sana kwa 100% tumeweza kufanya vizuri. Lakini idara nyingine ni sekta ya afya. Sekta ya afya tumeboresha vituo vya afya vilivyokuwepo, lakini tumejenga vituo vya afya vipya. Saa hizi angalau kila kata unaweza ukapata kituo cha afya ukiacha na zahanati. Unasema kituo cha afya, kuna kila wilaya kuna hospitali, kuna hospitali ya wilaya. Hii peke yake sisi tumeweza kujali wananchi wake kwenye swala la afya, na hii implication yake kwamba imeweza kuongeza urefu wa watu kuishi katika muda mfupi, kwamba kama kuna ubora wa afya, kama kuna afya kila mahala, tumepunguza vifo vingi sana huko vijijini, tumepunguza kero kubwa sana. Na ukipunguza vifo, maanake unapodili na afya unadili na uchumi. Kwa njia hiyo maanake tumeweza kufanya vizuri kwenye sekta ya afya. Tuna barabara, tuna vituo vya afya, tuna hospitali za kila wilaya, lakini tuna hospitali za kanda zimejengwa, tuna hospitali za rufaa. Mmeona hata Mbeya tuna hospitali za rufaa zimejengwa. Lakini nyinyi ni mashahidi, hapa Mbeya tumejenga jengo la mama na mtoto la kisasa kabisa liko pale Meta, ambalo ni la kisasa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hii imekuwa ndani ya muda mfupi, ilani ya Chama cha Mapinduzi imekipa kipaumbele sekta za elimu, sekta ya afya kwa namna ambavyo nimeeleza kwa mtindo huo kwamba huwezi ukapata mashaka sasa na utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sisi tunamwangalia yeye kwa sababu yeye ndio tuliyempa ilani. Sasa anavyotekeleza ilani, maanake Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani kwa asilimia kubwa, kwa sababu rais ndio mbeba ilani namba moja, alafu wanafuata wale wengine kule chini, na mafungu yote financial controller ni Mheshimiwa Rais.
Financial control ya Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais vifungu hivyo anavitumia vizuri na watu sasa wanapata huduma vizuri. Lakini swala la lingine ambalo kwenye swala la utekelezaji wa ilani ni swala la miundombinu. Sasa tuna barabara za mitaa zina lami, tuna barabara, tumetanua madaraja mikoani huko, tuna madaraja, tumeweka madaraja, tumeweka flyover. Hii peke yake imeongeza wigo wa kupata uchumi bora kwa wananchi wake. Ilani ya Chama cha Mapinduzi itaka kwamba tutaboresha miundombinu ili kuchochea uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa eneo husika. Kwa hiyo tumeweza hilo kwa asilimia kubwa sana, na hata Mbeya hapa mmeona barabara za mitaa zinatengenezwa, barabara za zinawekwa, zingine zinawekwa changarawe, zingine zinawekwa lami. Unaweza ukaona kwamba sasa angalau mawasiliano ya watu yamekuwa ni mepesi, kwa sababu mtu akitaka kufanya biashara anaangalia sana miundombinu, mtu akitaka kufanya shughuli yote anataka miundombinu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatekelezwa chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan imekwenda katika mfumo huo kwamba kila mahala ambapo pana changamoto ya miundombinu basi fedha ziletwe nyingi sana. Hivi ninavyoongea tunao barabara ya njia nne ambayo tayari mkandarasi yuko kazini anafanya kazi, na hiyo barabara ikiisha, maanake itafungua upenyo mkubwa sana kwa hizi nchi za SADC, nchi ambazo zipo huku. Unaweza kuona kwamba airport tunayo pale, wakitoka kwenye airport pale wanaweza kusafisha mzigo pale, tunaweza kupata bandari kavu pale. Unapokuwa na bandari kavu, maana yake unaongeza uchumi. Kwa hiyo kwenye miundombinu hapo hapo tunakwenda pamoja na kuboresha viwanja vya ndege. Tumeboresha viwanja vya ndege vingi ambavyo kila mkoa tumeweka utaratibu wa kwamba angalau tumepata kiwanja cha ndege na kinafanywa kazi. Vipo vilivyoisha ambavyo vinafanya kazi, vipo ambavyo tunaendelea navyo kwa spidi ambavyo vitaisha muda si mrefu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweza kugusa yale ambayo tulikuwa tunayaahidi mara kwa mara. Kazi moja ambayo tunayo ni kusimamia haya ambayo tumewapa wenzetu wataalamu huko kwamba tumetoa hela nyingi sana, sasa nini ambacho tukifanyia, tusimamie sasa zitumike katika malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo lakini kuhusu kwamba kutoa na kutekeleza kile ambacho tuliahidi kwa wananchi, tumeweza kuahidi kukitekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo kwa uchache naweza nikasema Chama cha Mapinduzi kimeweza kutekeleza. Nimesema kwamba nitoe ya uchache tu haya, ukiacha ya ajira ambayo tumeongeza idadi ya ajira, tumeweza kutatua tatizo kwa asilimia. Ajira haiwezi kuwa ikaisha kwa siku moja, hata miaka 20 haitaweza kuisha ajira, kwa sababu ya watu wanazaliana mara kwa mara na resource hizi ziko very limited. Kwa hiyo tunachofanya, tunatengeneza mazingira, tumewekeza sana kwenye teknolojia ili hii teknolojia iweze kuajiri watu wengi kwa muda mfupi. Kwa hiyo kuboresha tu teknolojia, maanake vijana wengi na watu wengi waweza kuajiriwa vizuri kwenye teknolojia. Tunaboresha miundombinu hii ili vijana wengi waweze kujiajiri kwa kutumia hii miundombinu ya barabara ya nini, inawapa fursa vijana kujiajiri wao wenyewe. Kwa hiyo hii si kazi yetu, ni kutengeneza mazingira, huku tunaajiri, huku tunatengeneza mazingira ya watu kujiajiri, kwamba angalau tupate fursa ya vijana wengi wote wawe na shughuli. Leo hii tunapozungumza, tunaenda kwenye sekta ya kilimo, tumeweka mpango kazi wa kuhakikisha vijana wanajiajiri kwenye kilimo au wanaajiriwa kwenye kilimo kwa utaratibu. Tumao mpango ambao tunasema ni Build Better Tomorrow, BBT. Huu ni mpango mahususi kabisa kwa ajili ya kukomboa vijana wajiweze kujiinvolve au wajiweze kushiriki vizuri kwenye swala la kilimo, na kilimo kinalipa duniani. Biashara kubwa kwa sasa ya kwanza kwenye dunia leo, ukiacha teknolojia, biashara kubwa ambayo kila mtu anaitaka sasa hizi ni biashara ya chakula. Hakuna mtu anayefanya biashara ya chakula. Na kilimo hatuzungumzii watu kulima kienyeji, tunalima kisasa. Sasa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameanzisha huo mkakati, ameanzisha huo mpango, ameweza kufanya vizuri sana. Lakini umeona ameweza kuleta ruzuku kwenye mbolea. Zile fedha ni za serikali, lakini rais ameweza kuziweka pale zikapunguze makali kwenye swala la mbolea. Sasa viwanda vinajengwa vya mbolea, vinajengwa vizuri ili kupunguza makali, wakulima waweze kulima mashamba yao mengi, na wakilima mashamba mengi tayari tutakuwa tumepunguza Idadi ya watu ambao wanasaka ajira. Kwa hiyo tunataka watu wengi wawaze kwenye uzalishaji sana, wawaze kwenye kujiajiri sana kuliko kuajiriwa. Ndio maana tuna kazi yetu kama Chama cha Mapinduzi ni kutengeneza mazingira rafiki ya leo kila mtu kujiajiri, kama mlivyokuja kwa Mneki kwamba Mneki amejiajiri, lakini ameajiri na watu wengine. Tungependa kuona kwamba tunapata watu wa namna hii wengi ambao mimi peke yangu naweza kubeba watu 100. Sasa tukipata watu 50 wa aina yangu, manake 100 mara 50 tumesha save watu wengi sana. Kwa hiyo mazingira ya biashara ambayo ameyaweka Daktari Samia Suluhu Hassan ndio amemsababisha leo hata Ndee Mwasahela unaona anafanya biashara ya huduma. Maana ni huduma ambayo inakwenda kwa ajili ya watu wanapata hapa, wanalipa mshahara, wanalipa kodi, wanaongeza kipato serikalini, lakini wanasomesha watoto wao. Kwa hiyo mimi kwa shule zangu hizi tatu, manake nina watu wa kutosha kidogo kwenye nani. Sasa hayo ndio mazingira ambayo Chama cha Mapinduzi tumetengeneza kwamba tumeondoa vikwazo kwa wawekezaji. Tumetengeneza mazingira rafiki kwa wawekezaji kwamba kama mtu anataka kuchimba madini basi achimbe madini bila kikwazo chochote. Achimbe, lakini wanajua kwamba Bwana Mkwila anachimba madini, lakini ana watu kule nyuma wanafanya kazi pale, wanajikwamua maisha yao kila siku.
Kwenye utekelezaji huo, pengine una taswira ipi katika 2024 na 2025, pengine kwa Chama cha Mapinduzi kuendelea ku sustain au ku maintain their own position katika point?
Okay. Kukubalika kwa wananchi. Chama cha Mapinduzi kama nilivyoahidi kwanza, nirudie statement yangu kwamba tunafanya kila namna ya kuwajibika. Narudia tena, tunafanya kila namna ya kuwajibika kuhakikisha haya majimbo ambayo Mungu ambayo wananchi walitupa hatuyapotezi, kwa maana ya kutekeleza ilani kwa asilimia kubwa sana. Lakini tunafanya kila namna ya kuwajibika kwamba hii mitaa ambayo tulikuwa tumeshinda basi tunaisimamia na tunatekeleza zile ahadi ili wananchi waweze kutuchagua tena. Sisi hatushindi kwa maelezo, tunashinda kwa kwenda kufanya kazi. Tutawaonesha kazi ambayo tumefanya, ndipo wananchi watakao, kama nilivyosema haya kwamba mtu yeyote si anaona. Nikupe tu mfano mdogo tu kwamba kuna kipindi tulikuwa na shida ya wafanyabiashara wanalalamika sana kuhusu biashara zao, lakini mwanzo tu Mheshimiwa Rais alipogundua hilo tatizo, kwa sababu tulikuwa tumeshaligundua, akaangalia akasema tufanye nini, akawaagiza watu wa mamlaka kwamba msiwasumbue wafanyabiashara na kusiwepo na lile swala kwamba tunafunga akaunti. Lile tu peke yake lime harmonize biashara za wafanyabiashara. Tuseme leo hii mfanyabiashara ana uwezo wa kufungua biashara yake bila uoga wowote, na anaweza kunegotiate au tunasema anaweza akajadiliana wakakubaliana na yule ambaye ni afisa ambao anataka alipe kodi kwa bwana, sawa unadai milioni 20, lakini naweza nikalipa milioni 20 kwa awamu 7, naweza nikalipa milioni 20 kidogo kidogo, lakini biashara iendelee. Haya yote ni ilani ya Chama cha Mapinduzi yamewekwa kwamba tusiwabuguzi wafanyabiashara kwa njia yoyote. Kwa hiyo kwa namna hii hakuna kundi ambalo haliwezi kumpigia kura CCM. Hakuna kundi. Wafanyabiashara wataipigia CCM kura, wakulima wataipigia CCM kura, wajasiriamali wanaweza kupigia kwa sababu hizi nilizozieleza. Kuna mama wakuwa wanahangaika muda mrefu kusafiri kwenda kujitibu. Mtu anatoka kata ya Swaya kule anakuja kutibiwa kata ya Rwanda Mbeya mjini. Leo hii kule kuna vituo vya afya vimejengwa. Unafikiri huyo atainyima CCM kura? Hawezi kuinyima CCM kura kwa sababu kile kilichoahidi kimetekelezwa. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwanza wananchi wote kwamba Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani yake katika asilimia kubwa, na wala hakina sababu ya kufikiria wala kuwaza kwamba eti kitaweza kushindwa. Hapana, Chama cha Mapinduzi kitashinda na kitashinda kwa sababu kimefanya kazi nzuri kile ambayo kimekuwa kiliomba, na ufafanuzi ambao nimeutoa kwamba huwezi kusema ulishinda utashinda. No, utashinda kwa sababu tumefanya 1, 2, 3. Na hapa tu mfano, shuleni ukifuatilia vipindi ukafundisha ukatoa matokeo mazuri, shule haiwezi kufa. Kwa wafanyabiashara ukatoa huduma nzuri, ukawapa wateja wako vipaumbele, ukawahudumia vizuri, biashara itaendelea kuwepo, watu wataendelea kukuamini. Tunachokijenga sisi kwenye jamii ni uaminifu, uaminifu, lakini vile vile na kujenga imani kubwa ndani yao, ili wajue kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo hayo ndio vitu ambavyo.
Nadhani umetujibu vizuri.
Tumetujibu maana swali nilotaka kuuliza ameshauliza.